Huo ukiwa live kabisa. Mbali na hayo, mtazamaji, kwa hivi sasa tunaenda katika kongamano la ugatuzi ambapo tunaarifiwa kwamba linakamilika hii leo katika kaunti hiyo ya Homa Bay, ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kufunga kikao hicho ambacho kimeendelea kwa siku 4, magavana wakikongamana Homa Bay kuzungumzia mafanikio na changamoto katika sekta za uchumi, miundo msingi, biashara na afya kwenye serikali za ugatuzi. Suala la ufisadi lilijitokeza sana kwenye kikao hicho, kando na hitaji la kuongeza mgao wa fedha za kaunti. Crispin Otieno kwa hivi sasa anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Kwako Crispin.
Naam, Lulu, ulivyosema ni kweli, leo ndio siku ya mwisho katika kongamano la ugatuzi ambalo limekuwa likiandaliwa katika uga huu wa shule ya upili ya Homa Bay, ambapo tunatarajia muda wowote kutoka mwendo wa saa 5 kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atakuwa akitua katika uga huu kama njia mojawapo tu ya kuongoza shughuli ya kufunga rasmi vikao vya kongamano la awamu ya 9 katika kaunti hii ya Homa Bay. Mahali nilipo ndipo Kindiki atakuwa akitoa hotuba yake, ila kabla ya hapo, kwa sasa kile ambacho kinaendelea kwamba ni vikao vya mashirika mbalimbali, kikao hiki kikiongozwa na shirika la UNICEF kwa ushirikiano na mashirika mengine ya kiserikali, na kuna yale ambayo pia ni mashirika ambayo sio ya serikali. Kwa hivyo ndicho kikao kinachoendelea hapa nyuma yangu, lakini kando na kile ambacho kinaendelea hapa, vile vile kuna zaidi ya hema kama 10 ambavyo kunakuwa na vikao vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kuna kile kikao cha IPRA ambacho pia kinaendelea mahali. Vile vile tutakuwa tukitarajia gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa masuala ya kifedha katika baraza la magavana nchini, pia atakuwa na kikao ambacho pia kitakuwa kikihudhuriwa naye waziri wa afya Aden Duale. Kwa hivyo ni kikao ambacho pia tunatarajia kabla ya ama naibu wa rais kufika katika eneo hili kutoa hotuba yake kwa taifa kuhusiana na jinsi ambavyo ama hatua ambazo zimepigwa tangu ugatuzi ama serikali ya magatuzi yaanze humu nchini takriban miaka 12 ambayo imepita. Kwa hivyo tunatarajia mengi tu, vile vile tutakuwa tukizunguka kutangamana na wananchi kutoka matabaka mbalimbali ili waweze kutuelezea tu kile ambacho wamejifunza kuhusiana na kikao hiki ama vikao vya kongamano la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay, na vile vile kile ambacho wangependa liweze kushughulikiwa. Vile vile tumekuwa tukisikia kutoka kwa vijana ambao wamekuwa wakishikilia kwamba wanataka mageuzi kuhusiana na serikali ya magatuzi yote nchini, kwani lengo kuu lilikuwa ni kuleta huduma bora kwa wananchi, karibu kwa wananchi zaidi. Kwa hivyo ni vikao ambavyo tunasubiria kuona kile ambacho kitakuwa kikizungumziwa, hususan leo hii macho yote yatakuwa yakielekezwa kwake naibu wa rais. Tusikie atakuwa akizungumziaje kuhusiana na masuala ambayo tumesikia hapo awali ya ufisadi, masuala ya kuboresha serikali ya magatuzi kote nchini, masuala yanayofungamana na vijana, na vile vile tunatarajia hata siasa huenda ikarindimwa katika sehemu ambalo tulipo siku hii ya leo. Kwa hivyo tutakuwa tunaungana nanyi tena hapo baadaye Lulu, ili tuweze kusikia mengi zaidi, na kuna mwenzangu ambaye hayuko nami atakuwa akiungana nami hapo baadaye, Laura Otieno, anasema ametembea kidogo tu kusikiza ground, lakini tutakuwa tukiungana naye hapo baadaye ili tuweze kuwajuza zaidi kile ambacho kinazidi kujiri katika uga huu wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay. Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kutoka kaunti hiyo ya Homa Bay akituarifu kwamba kongamano hilo la ugatuzi, mtazamaji, linakamilika hii leo katika kaunti ambapo naibu rais Kithure Kindiki anatarajiwa wakati wote kuanzia sasa. Mtazamaji, ni hayo tu kwa hivi sasa, niruhusu nipumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.